Naitwa Samuel Michael Ngabuji, ni katibu kanda ya Kariakoo. Nimesimama hapa mbele ya hadhara hii na waandishi wa habari kutangaza kwamba msimamo wetu kama shirikisho la bodaboda hususan kanda ya Kariakoo, hatutaandamana tarehe 24, na bodaboda yoyote atakayejitokeza kwenye maandamano hayo atakuwa yuko kinyume na shirikisho. Kwa hivyo tutamwajibisha sawasawa na sheria na katiba ya chama chetu. Hivyo ninawataka bodaboda wote kanda ya Kariakoo, Dar es Salaam na Tanzania nzima asiwepo wa kushiriki maandamano haya. Sisi tunaamini katika kazi na tunaamini katika utii wa sheria bila shuruti. Ninawatakia kila laheri na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, mnaona hapa tumekusanyika, hawa ni viongozi wa bodaboda na bajaji ndani ya wilaya tano zote za mkoa wa Dar es Salaam, na tumekusanyika hapa kwa lengo moja. Inavyosemekana kwa maelezo ya kaka yetu Ikaeli Filimoni Mbowe kwamba waendesha bodaboda na bajaji hiyo siku ya tarehe 24 tutaingia katika maandamano. Hilo moja nasema kwanza silo la kweli. Sisi kama waendesha bodaboda ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam tunaiona serikali yetu. Huko nyuma tulipata tabu na mpaka sasa hivi tunavyokwenda serikali yetu inatujali na imeweza kutugawia baadhi ya vituo tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaona serikali kwamba inavyowapenda wananchi wake. Lakini kwa romansi ambazo zinasemekana kwamba sisi tutafanya maandamano siku ya tarehe hiyo, hayo maandamano kwetu sisi sio ya kweli, na ninawaomba waendesha bodaboda na bajaji wote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam waliopo Temeke, Kinondoni, Ilala, Ubungo waweze kufanya shughuli zao kama kawaida wanavyoweza kufanya shughuli zao. Na tumejisikia uchungu sana sisi kama waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam baada ya kusikia ile kauli kwamba hata damu itamwagika. Sasa kama hata damu itamwagika, sisi ni Watanzania. Amani tulionayo ni tunu yetu ya taifa. Amani yetu ikitoweka, kuirudisha hata kwa gharama yoyote tutakuwa tuwezi kuirudisha. Tunaona nchi jirani jinsi wenzetu wanavyopata tabu kwa machafuko ya nchi. Sasa leo hii tunaambiwa tuweze kwenda kwenye maandamano, lakini tumeona rais wetu aliokuwepo madarakani tayari ametoa maridhiano ya kisiasa, waweze wakae meza moja, waweze kujadiliana mambo ya kisiasa, waweze kujadiliana masuala ya nchi, waweze kujadiliana masuala ya kimaendeleo na masuala mengine. Sasa tunaomba sisi kama waendesha bodaboda ndani ya mkoa huu wetu wa Dar es Salaam hatuwezi kushiriki katika hayo maandamano, na bodaboda yoyote atakayeonekana siku hiyo, siku ya maandamano, huyu atakuwa sio bodaboda ambayo yuko katika vyama vyetu vya mkoa wa Dar es Salaam. Na tunawaomba sana wananchi na wao vile vile wasiweze kushiriki katika maandamano ambayo yanaweza yakahatarisha amani tuliyokuwa nayo. Na niwaombe ndugu waandishi wa habari, nyinyi ni mashuhuda wa nchi zingine kwa mambo ambayo yanafanyika mbalimbali ambayo ya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo hii amani tulionayo bado, hebu tukae katika muhubiri ule ule wa maendeleo ya amani. Sisi tuna mama zetu, tuna dada zetu, tuna kaka zetu, tuna wazee wetu ambao ni wazee. Leo hii wataweza kukimbizana kimbizana? Utamchagua umbebe nani? Umbebe mama au umbebe baba? Kwa hiyo kwa sisi kama waendesha bodaboda ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tunawaomba sana waendesha bodaboda, na ninatoa maelekezo kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, tusiweze kushiriki katika maandamano hayo ya tarehe 24. Lakini vile vile tumeona huko tulikuwa tushirikishwi. Leo wakurugenzi wa halmashauri zote wanashirikiana na sisi na kupanga vituo na waendesha pikipiki kufanya biashara zetu za usafirishaji. Tumeona wakuu wa wilaya wanashirikiana na sisi kuweza kutoa changamoto zetu. Tumeona mkuu wetu wa mkoa anashirikiana na sisi pale inapotokea changamoto. Leo hii mjini tulikuwa tukiingia tunapata tabu, kamata kamata, watu wamevunjika miguu, watu wamelipa faini kubwa, lakini serikali yetu imeweza kukaa na kuangalia sisi waendesha bodaboda, sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine, tuna haki kufanya biashara zetu za usafirishaji. Kwa hiyo Kwa hii amani tuliyokuwa nayo, tunaomba sana, embu tuendelee kufanya shughuli zetu. Sasa wao kama vyama vya kisiasa wangekuja na mbadala. Leo hii wakati tunakamatwa tukuona wamenyanyuka na kutusemea, lakini leo hii wakati tunapata ajali tuko Muhimbili. Sasa hivi.